Vipi?
Hajatupia, lakini alichokifanya kazi imeonekana, kazi aliyofanya imeonekana. Kwa hiyo hajatupia, lakini kazi aliyoifanya imeonekana.
Kwani kila siku nakuja nalo uwanjani hili?
Hii hapa mimi ni kawaida yangu, maanake ninavyoangalia tu neno General Moses Phiri nakuwa na furahi, nakuwa na enjoy. Kwa hiyo ninavyoona tu neno General Moses Phiri, maanake hii hapa ni jaba lake. Kwa hiyo kwa kawaida ni jaba lake la magoli yake mwenyewe Moses Phiri.
Lakini hajatupia leo.
Hajatupia ni kweli, lakini huyu hapa ukianza kuangalia kazi aliyoifanya ni sasa kwamba ukianza kuangalia ametoa zingine, amewachenga, amewapiga. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni msumbufu, hata wenyewe walikuwa wanamchangaa, ndio maana alikuwa anamtendea faulo, lakini kafanikiwa.
Hatimaye mmeondoka na furaha katika uwanja wa nyumbani.
Ni kweli kabisa, maanake kwa sababu sisi katika uwanja wetu wa Benjamin Mkapa hatujawahi kukosa, tuko pamoja. Lakini mechi ambayo ilikuwa tulipoteza, na unakumbuka kipindi fulani wakati nimezungumza nawe kuhusu linioji mara kwanza, ukaniambiaje kwamba Raja wametufunga, nikakwambia lakini bado sisi tuna nafasi. Ndio maana tumeenda Uganda tukachukua pointi 3, tumekuja nyumbani kwetu kwa Mkapa tumechukua pointi 3.
Nafasi ya pili mmesogea.
Tunachukua nafasi ya pili, tumeichukua na tunaipokea kwa sababu sisi ni kawaida yetu. Wana Simba tunalia mechi moja, mechi zingine hizi zinakuwa ni furaha zote. Kwa hiyo tumefurahi sana, sio kidogo, ni sana, kwa sababu tunaenda robo.
Hatimaye mmefurahi.
Maanake lengo letu sisi tunataka nusu fainali, sio kwamba ni hapo robo. Robo tumeshaizoea. Kwa hiyo sisi tunachotaka ni nusu fainali.
Leo hii goli la Clatous Chota Chama linawapa alama 6, mnakaa katika nafasi ya pili.
Ndio kabisa. Clatous Chota Chama ni mwamba wa Lusaka, yule mwache kama alivyo. Ndio maana kama yule pale asipokuchenga, nimekuambia kwamba mchezaji mmoja peke yake Afrika aliyebakia anayekupiga chenga kwenye penalty box. Nani mchezaji mwingine? Hata uende huko timu za Afrika wenyewe, Al Ahly wenyewe ukienda, yule ndio mchezaji pekee ambaye amebakia kupiga chenga katika penalty box. Ni peke yake, ni Clatous mwamba wa Lusaka.
Hakuna mwingine.
Hakuna mwingine Tanzania.
Umejisikiaje wa mashabiki na wanachama wa Simba?
Tumejisikia furaha sana sana, sio kidogo. Tumejisikia furaha, ndio maana sisi kuondoka na pointi 6, na ndio lilikuwa lengo letu. Lengo letu sisi ni kwenda hatua inayofuata.
Horoya atakuja hapa nyumbani.
Huyo Horoya huyo tulimwacha huko, lakini anakuja hapa kama amedundwa kwake mbili, lakini huku sisi tuna deni naye. Tuna deni naye. Alitufunga goli moja, lakini sisi tuna deni naye. Kwa hiyo akija hapa tutakachomfanya apotee. Hata aende kule Vipers, akienda kule manake sisi tayari akishapigwa huku atakuwa na pointi 7, hana sehemu ya kwenda. Kwa hiyo Simba ni moja kwa moja robo finali.
Vipers kama alikuwa analeta masiara masiara hivi kwenye mitandao ya kijamii akiwaita majina fulani.
Analeta masiara, huyu ni mdogo kwanza, Vipers ni mdogo, anaanza kwanza ndo anajifunza kwenye haya mashindano. Kwa hiyo wala haina shida kushika mkia, haina shida kwa sababu bado anajifunza. Ndio maana kipindi Simba alikuwa anajifunza, alikuwa anapiga goli 5 5, lakini akija kwenye uwanja wa Mkapa tulikuwa tunafanyaje? Tunaondoa zile goli mpaka sasa hivi. Kwa hiyo Simba tayari ameshazoea haya mashindano, ndio maana tuna mbinu nyingi za kuwashinda. Kwa hiyo hao Vipers bado ni watoto, waendelee kujifunza, watapata mengi.
Performance ya kikosi.
Performance ya kikosi chetu ilivyofanya, kikosi chetu kimeenda vizuri zaidi, kimefanya vizuri, lakini japokuwa tumepata nafasi, baadhi ya nafasi tumezikosa, lakini ambazo tulikuwa tulibidi tupate magoli, lakini kikosi kimeenda safi, kimefanya vizuri, na sisi wana Simba tumefurahi kwa mpira ambao walikuwa wanapiga.
Mmefurahi, mmeridhika.
Tumefurahi sana, tumeridhika. Bado lakini bado aje Horoya ndo tutalizika zaidi.
Aje Horoya?
Aje Horoya ndo tutalizika zaidi, tukimkanda anaondoka zake, sisi tunaendelea kwenye nafasi nyingine, tunaenda kwenye hatua nyingine.
Horoya anakandika.
Horoya tutamfanyaje? Akija hapa kwa Mkapa, kama kwake huko kala mbili sasa hivi. Yaani sijui mbili sijui tatu sasa hivi zimeongezeka huko tatu kala.
Ya Raja.
Haya, sasa akija huku tutamkanda tatu kama alizozipata. Tumeshamaliza.
Wewe anakandika.
Sisi anakandika na tutamkandika vizuri na hata kula nyingi.
Vizuri tu.
Akikaa vibaya anaweza kala hata 5.
Horoya.
Horoya huyo.
Kwako leo nani amekuwa man of the match kwenye mchezo wa leo?
Yani kwa mchezo wa leo kama kawaida mwamba wa Lusaka, kwa sababu amenipigia na goli nikaenjoy. Kwa hiyo goli huyo ndo man of the match, mwamba wa Lusaka, Clatous Chama.
Chama. Nikushukuru sana.
Asante sana.
Kila la.
Pamoja sana, asante.